Haleluya, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni atukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii tuliyoianza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatatu nzuri ikiwa kama lango la kuingia wiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa Mungu unatupenda na ndio maana umetuvusha siku ya leo. Tazama, wapo wengi walitamani hata leo tusifike, lakini Bwana, kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayepanga nani aishi nani asiishi. Wewe ndiye Mungu unayepanga lolote duniani na mbinguni pia umepanga, kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu, uliyeumba dunia na kila kitu kiko ndani ya himaya yako. Bwana Yesu, tunasema asante kwa upendo huu. Asante kwa kumwamsha mama yule, kumwamsha baba yule, kumwamsha mtoto yule. Asante kwa ajili ya kutuamsha. Bwana, tunaweka siku yetu ya leo mikononi mwako. Natumia mamlaka kama taifa takatifu, kama raia wa mbinguni, kama mwana wa Mungu ninayewakilisha ufalme wa mbinguni, nikimwakilisha Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ndiye mfalme wetu, niliyepewa mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni limefungwa. Nafunga roho za uchawi siku ya leo, nafunga roho za uganga, nafunga michoro ya uovu, ewe mauti, ewe kuzimu, na kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachia amani ya Bwana itawale siku ya leo. Bwana, tunaikabidhi siku ya leo, tukaanze na wewe ukiwa kama Alfa na vile vile tukamalize ukiwa na wewe kama Omega, maana wewe ndiye Mungu tuliyekuchagua. Tumekataa miungu mingine yote, tumeona ni takataka. Tumekuchagua wewe Mungu mwenye nguvu, tumekuchagua wewe Yehova Shama, Mungu yuko hapa. Tumekuchagua wewe Sabaoth, Bwana wa majeshi. Tumekuchagua wewe Yehova Elikibo, Mungu mwenye nguvu. Tumekuchagua wewe Yehova Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu mingine yoyote. Tumekuchagua Eliolama, Yehova Mikadeshi, Yehova Rohi, Bwana ni mchungaji wetu. Yehova Emmanuel, Mungu wa haki unayeishi pamoja na sisi. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakukaribisha Simba wa Yuda, maana tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Neno lako linasema katika kitabu kitakatifu imeandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Yesu Kristo wa Nazareti unashiriki pamoja nao. Bwana, tazama tumekusanyika kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Tunakukaribisha Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, ua la Shalom, mzee wa haki, karibu ili uweze kutuhudumia, maana tumekusanyika kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa ambaye Bwana umetupa kama kiongozi wetu, kama askofu wetu mkuu anayetuongoza. Maana Bwana ulisema makanisa yako matakatifu hayataongozwa katika ulimwengu wa kimwili, bali yataongozwa rohoni pamoja na Roho Mtakatifu ambaye ni nuru yetu, anayetuongoza, ambaye ni macho yetu, ambaye kwa sisi tunaona kupitia yeye. Karibu Roho Mtakatifu, tumia nafasi hii sasa. Tumia akili yangu, ufahamu wangu, nenda kaseme na kundi hili. Nenda kawalishe chakula kitakatifu ambacho Bwana umekiandaa, ambacho ni neno la Mungu. Nenda kaseme na nafsi zao na roho zao, ili wakawe na utayari kwa ajili ya kusikia Injili. Maana ni wakati wa mwisho ambao Bwana unajiandaa kwa ajili ya kuja kunyakua kanisa lako takatifu ulilolinunua pale Kalvari msalabani. Karibu Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia neno la Bwana sasa. Rikenda rasa rabondereta rakosere bondere parakanda rindere serikapa ripo karandarabo rindo roboriko sarabo ritereborikondarabo rindera riko sarakanda ripo tarakanda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu, tumia nafasi hii sasa. Tuko tayari kwa ajili ya neno la leo. Risere karandarabo riporokonda raterabo saraka rindaratarabo rikotarabo risaranda rabondere kandarabo ritora rikota rabosere parakanda rando robosoro rikanda risorobori. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu, sante Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakupenda Bwana, wewe wajua. Tumekataa miungu mingine, tumeona ni takataka, tumekuchagua wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi. Tumekataa miungu ya wafu, tumekuchagua wewe Mungu unayeishi, ili na sisi tupokee uzima milele, tuishi pamoja na wewe. Rikenda rasa rabonda rapa rakato rondo robosa raka Riserebondarak rasandarabondere rikendarab. Sante Bwana Yesu, sante Mtakatifu, sante Mtakatifu, tunakupenda Bwana. Sante kwa kutununua pale msalabani, makabila, mataifa na kila rangi, kutupa kibali cha kuingia ufalme wako wa mbinguni huu Bwana, ambao malaika wako watakatifu ambao ni Roho Mtakatifu wako duniani wanakusanya taifa lako takatifu lipate kurudi, wana wa Israeli wapate kurudi katika taifa lao kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Karibu sasa Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu, tumia akili yangu, ufahamu wangu. Tupo tayari sasa kama kanisa la Bwana kwa ajili ya kujiandaa na somo hili ambayo Roho Mtakatifu umetuandalia. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili linasema Mungu anapokupandisha kiwango au daraja jipya, nini hutokea katika ulimwengu wa mwili? Narudia tena, Mungu anapokupandisha kiwango au daraja au nafasi, iwe katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili? Inawezekana mwingine ni majira yako mapya, ni wakati wako mpya. Unaweza ukashangaa, mbona haya yanatokea? Mbona hiki kinatokea? Mbona kipindi kile cha zamani, kipindi naishi maisha ya kawaida, haya yalikuwa hayatokei? Ni kwa sababu ni msimu wako sasa, ni majira yako sasa, ni wakati wako sasa. Mungu amekukumbuka. Mungu anakupandisha na kutoa hapo ulipo, anakupeleka sehemu nyingine, anakupeleka daraja lingine, anakupeleka kiwango kingine. Usizani kwamba wale wanaokuzunguka, usizani ufalme wa giza kama utafurahi, wale wanaokuzunguka kama watafurahi. Sasa leo tutaweza kuona Mungu anapokupandisha kiwango kingine, daraja lingine, Mungu anapofungua mlango wako mwingine wa mafanikio yako, wa baraka zako, kiwango cha rohoni, nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili? Ili hata haya yanapotokea uweze kujua kwamba ni wakati wangu sasa, ni majira yangu sasa, ni nafasi ambayo Mungu sasa amenikumbuka. Mungu amesikia maombi, Mungu amesikia kilio, kwa sababu ni kweli tunaomba. Wengine mlikuwa mkiomba miaka na miaka, yale maombi mlikuwa mnafanya kama akiba. Ni kama benki, ukiweka pesa unaenda unapeleka leo, unapeleka kesho, unapeleka mwezi ujao, unapeleka mwaka ujao. Siku ukienda kuvuna hutachukua kiwango kile kidogo kidogo ulichokuwa ukihifadhi, ukisevu, unakuta pesa zimekaa zikikusubiria. Ndivyo ilivyo. Maombi ni kama anajenga mlima, ni kama nyumba. Nyumba ina matofali mengi, unakuta leo ameweka matofali 100, kesho ameweka 50, kesho kutwa 200, mwisho wa siku nyumba imesimama, watu wanaingia ndani wanaishi. Ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho, ndivyo ilivyo ulimwengu wa mwili. Ndio maana tunaambiwa ulimwengu wa mwili ni kopi ya ulimwengu wa rohoni. Chochote kinachotokea mwilini kabla hakijaanza mwilini kimeanzia rohoni. Ndio maana tunaambiwa kipindi hiki cha mwisho ni kipindi ambacho tunabidi tukuze sana imani zetu, kwa sababu imani peke yake ndio inaoperate ulimwengu huu kwa sasa. Wakati tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo, kuna mengi yatatokea katika ulimwengu wa mwili, lakini yameanzia rohoni. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa rohoni, utayajua kabla hayajaja na utaweza kuyazuia. Ukiwa mtu wa rohoni, utaweza kuyasambaratisha rohoni kabla mwilini hayajadhihirika. Sasa tutaona leo Mungu anapokupandisha kiwango au daraja jipya au anapofungua mlango wako wa kukutoa hapo ulipo, nafasi hiyo ulipo, eneo hilo ulipo, nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili? Kitu cha kwanza kinapotokea, chuki inatokea. Kwa nini nasema chuki? Kwa sababu tunaona hata shetani alichukia ujio wa Yesu. Hakupenda Yesu kuja duniani kwa sababu alijua anakuja kumnyang'anya miliki ya dunia. Alijua anakuja kunyang'anywa mali za dunia. Alijua anakuja kunyang'anywa ufalme ambao wameuwekeza, ufalme wa giza baada ule wa nuru kuondolewa, baada ya mwanadamu kutenda dhambi kama uasi.
Tunaona ufalme wa mbinguni uliondolewa, giza lilitawala. Sasa Yesu ni nuru. Alipokuja duniani Yesu Kristo wa Nazareth, tunaona alileta nuru, nuru ilikuja tena. Tunaona ufalme wa mbinguni uliletwa tena. Shetani hakufurahi kwa kuwa ilikuwa ni anguko kubwa ambalo ufalme wake unaenda kudondoka. Na ndio maana tunaona si wote walimpenda Yesu, japo ni Mungu alikuja kama Mungu Immanueli, Mungu anayeishi pamoja na sisi. Alivaa mwili akiwa neno ambaye ni Mungu, alivaa mwili akaja ili aishi na sisi. Lakini angalia, wapo waliokuwa wakimchukia. Angalia Mafarisayo walikuwa wakimpinga, lakini walikuwa wakimpinga mwilini, rohoni wanamjua huyu ndiye Yesu Kristo amekuja kukomboa dunia. Ndio maana waliweka vizingiti, waliweka milima, waliweka vikwazo, waliweka chuki. Na hata chuki walijaribu kuzipandikiza kwa baadhi ya wanadamu wengine wamchukie Yesu. Wengine walikuwa hata wewe Yesu hawamjui wala hakuna sababu yoyote. Maana ukiangalia maisha aliyoishi Yesu yalikuwa ya upole, yalikuwa ya kujinyenyekeza. Ndio maana tunaambiwa aliacha mbinguni kwenye utakatifu akashuka ili aishi na sisi duniani, tena dunia iliyo chafu yenye dhambi. Alijinyenyekeza. Lakini pamoja na yote kujinyenyekeza, bado wapo waliomchukia. Kwa nini walimchukia? Kwa sababu walikuwa rohoni, walijua kusudi la yeye kuja duniani. Ndio maana tunaona shetani alijua kwamba Yesu amekuja ili kuwaweka watu huru ambao ni wanadamu, na ndio maana alipanda chuki ndani ya mioyo ya watu. Na hivi ndivyo ilivyo. Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya kawaida, inawezekana ulikuwa unafanya kazi, ukiwa unafanya kazi kiwango cha chini, inawezekana mwingine ulikuwa tu ni mlinzi wa getini pale, lakini ghafla Mungu amesikia maombi yako, Mungu amesikia sadaka zako, Mungu amesikia kilio chako, amekutoa pale getini, umepandishwa cheo sasa, na wewe unaanza kukaa ofisini, unashangaa watu wanakuchukia. Lakini kipindi uko pale mlangoni, kila mtu alikuwa akikusalimia, kila mtu akikuchekea, kila mtu akikupenda. Sasa unajiuliza, mbona nimeingia ndani ofisini, hawa hawa waliokuwa wanapita wanaongea na mimi, wanacheka na mimi, mbona leo hii wananichukia? Wanakuchukia kwa sababu hawajafurahishwa na hilo daraja Mungu aliyokupa. Wanakuchukia kwa sababu walipenda maisha yako uwe hapo hapo katika utumwa, uwe na maisha hayo hayo. Na ndio maana unaweza kukuta mwingine mlikuwa mkiishi vizuri, mnacheka vizuri kama marafiki, kama ndugu, kama jamaa, mnacheka vizuri, mnakula vizuri, lakini umepandishwa cheo au umenunua gari au umefungua maisha, maisha yako yamepanda, unakuta wanakuchukia wale wale waliokuwa wanakupenda wanakuchukia. Kwa nini? Ni kwa sababu umepandishwa toka kiwango fulani cha chini. Mungu amekukumbuka. Mungu huwa anakumbuka rehema zake, anakumbuka maombi tunayoomba. Anasema huyo mtu ni wakati wake, ni majira yake. Embu ufalme wa mbinguni, mpeni huyu hiki kitu, mpeni huyu haya maombi yake, mjibuni huyu haya maombi yake. Ndio maana unakuta unajibiwa. Lakini sasa wewe unaweza ukashangaa unachukiwa, unakasirikiwa, unaweza ukasema ngoja nirudi maisha yale yale ya zamani, huenda labda watanipenda tena. Utakuwa una fail, utakuwa bado haujajisaidia tatizo, bali utakuwa umejaribia na kujiongezea tatizo zaidi. Ila unapoona unachukiwa, ingia kwenye maombi, kwa sababu sosi ya hiyo chuki iko rohoni. Katungue rohoni, alafu utaona wale wanaokuchukia chuki zinaondoka, kwa kuwa utakuwa umemuondoa yule aliyekaa katikati yao kama adui anayepandikiza chuki. Kitu cha pili tunaona, maana tutakuwa nafundisha pamoja na kusoma mistari ambayo itakayotuongoza. Maana tunaona neno letu la leo limebebwa katika Mathayo 13:30 na Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, ambayo hapa tunaona kitu cha pili ambapo unapopandishwa daraja au kiwango kipya, kitu kinachoenda kutokea katika ulimwengu wa mwili ni magomvi. Unaweza kashangaa ndugu anakukasirikia, jamaa anakukasirikia, marafiki anakukasirikia, hata kwenye huduma za Mungu. Unaweza kukuta kanisa walikuwa wanakupenda vizuri, walikuwa wanakupenda, wanakuchekea, walikuwa wanakula na wewe, wanaimba na wewe, wanaomba na wewe. Lakini Mungu akikupandisha kiwango cha rohoni, Utakuta hata yule mtumishi wako, hata yule baba wa kiroho, mama wa kiroho, unakuta kama hayuko na Mungu kweli, utakuta anakuchukia. Utakuta magomvi yanatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu palipo na magomvi tunaambiwa Yesu hayupo. Palipo na chuki tunaambiwa Yesu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Yesu ni kimbilio letu ambaye alileta ufalme wa amani. Chuki ilipo, magomvi yalipo, nyuma ya magomvi kuna roho ya mauti. Hebu tusome katika kitabu kitakatifu, tusome Mathayo 13 mstari wa 30. Mathayo 13 mstari wa 30 unasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, yafunge makita makita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Na hiki ndicho kipindi hiki cha sasa hivi tunachopitia, tunachojiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ni kipindi ambacho ngano na magugu yanatengwa. Ni kipindi ambacho wana wa Mungu watajulikana na wana wa Ibilisi watajulikana pia. Ni kipindi ambacho nuru na giza haziwezi kukaa pamoja. Ni kipindi ambacho Mungu anawakumbuka wale wana wa Israeli waliokuwa katika pande nne za dunia, wanatakiwa wakusanywe, waingie taifa takatifu, waingie ufalme wa mbinguni kabla hujanyakuliwa. Na hiki ni kipindi ambacho Mungu anadhihirisha watumishi wa Mungu wa kweli na watumishi wa Lusifa ambao wamevaa mavazi ndani kama kondoo, lakini mbwa ni nje ni mbwa mwitu. Nje wako kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Lengo ni kulalua na kufanya watu wakose ufalme wa mbinguni. Tunaona unapokuwa umepandishwa kiwango au daraja jipya, unaweza ukakuta ulikuwa upo katika kanisa kipindi ambacho hauko karibu na Yesu, nuru haijakuzukia, jua la haki halijakuzukia, Yesu wa kweli bado hujamkamata. Utakuta ulikuwa unapendwa na kila mtu, lakini baada ya kuingia ufalme wa mbinguni umeijua kweli, umeijua nuru. Unaweza ukashangaa hata mamako wa kiroho au baba wa kiroho ambaye ulikuwa ukimtegemea akageuka kuwa adui yako. Kwa nini? Ni kwa sababu wameona nuru ndani yako, wameona wewe ni tishio, wameona umefunguliwa macho ya rohoni, utaona mengi na utaweza kuwaaibisha. Sasa kitu ambacho kitakachotumika na shetani, ataleta magomvi ili mfarakane, na kupitia magomvi ili wewe uruhusu mlango, kwa sababu kipindi cha majira yako mapya, kipindi cha kujiliwa kwako, kipindi ambacho Bwana amekukumbuka, kipindi ambacho nuru imekuzukia, shetani anatafuta hata kamlango kadogo ili akushtaki. Sasa unaweza ukakuta adui anapokuja na lango la ugomvi, na wewe unaporeact ugomvi kwa hasira, umeruhusu lango, umemruhusu shetani. Shetani anatafuta hata kamlango kadogo, kakosa kadogo, hakuhukumu. Lakini uzuri ni kwamba Yesu ametupa Roho Mtakatifu. Roho huyu Mtakatifu anaishi ndani yetu kama hekalu lake. Roho huyu Mtakatifu ni mpole. Roho huyu Mtakatifu ni mkarimu. Roho huyu Mtakatifu ana upendo. Na ndio maana hata mtu anapokuja na magomvi, anapokuja na chuki, anapokuja na kelele na hasira, uta calm down, uta smile, utakuwa na amani. Kwa nini amani? Kwa sababu Yesu amejaa ndani yako. Roho Mtakatifu amejaa ndani yako. Pasipo na amani Yesu hayupo. Palipo na amani Yesu yupo. Kwa hiyo Bwana atakusaidia kushinda lile jaribu. Utashinda imara na Yesu bado utamshika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, kwa nini sasa nimepandishwa cheo? Kwa nini sasa nimekuwa toka kiwango hiki cha kuwa unaomba kwa muda wa dakika 10 au unaomba kwa muda dakika 20, sasa hivi umeanza kuomba kwa muda wa lisali moja, unasoma sana neno, umejazwa Roho Mtakatifu, unaanza kunena kwa lugha, unashangaa unaanza kuchukiwa kanisani. Ni kwa sababu mwanzoni ulikuwa upo katika giza kama wao, lakini sasa giza limeondoka ndani yako, wewe ni nuru. Katika ulimwengu wa roho, wale waliokutangulia umekuwa tishio kwao, wanaogopa. Ndio maana tunaambiwa mpingeni shetani naye atawakimbia.
Shetani unapompinga, kitu cha kwanza lazima akukimbie. Kukukimbia kwake usitegemea atakukimbia kwa amani, atakukimbia kwa magomvi, atakukimbia kwa chuki, atakukimbia kwa mengi. Lakini wewe mshike Yesu. Yesu ndiye daraja letu, ndiyo kimbilio letu. Tunaona namba 3, Mungu anapokupandisha kiwango au daraja jipya katika ulimwengu wa roho, nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili? Mtengano. Tunaona hapa Mathayo 13:30 tunaambiwa kipindi cha mwisho ngano na magugu yanatengwa. Kipindi cha mwisho watumishi wa Mungu wa kweli watajulikana na wale wa uongo watajulikana. Kitu cha kwanza watumishi wa uongo, kitu cha kwanza hasira ziko mbele. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Yesu kweli na ana hasira. Yesu mwenyewe walikuwa wanamchokonoa, walikuwa wanamuuzi, lakini alikuwa akiwajibu kwa ukarimu, kwa upole. Ishara mojawapo kujua kwamba hapo Yesu hayupo: magomvi, chuki, wivu na zaidi ya yote hasira. Mtu kama ana Yesu kweli, anafurahia mafanikio yako, anafurahia maendeleo yako, anafurahia hatua yako, anafurahi unapokuwa katika ulimwengu wa roho. Umetoka daraja lile la kuomba kwa dakika 10, unaomba kwa lisaa, masaa, unasoma neno sana, unanena kwa lugha. Umetoka pale kunena kwa lugha kule kama kwa kulukaluka, kama ndio betri inawashwa, umeanza kunena kwa mfululizo. Mtumishi wa kweli ambaye ni baba wa kiroho au mama wa kiroho anatakiwa afurahi, tena amshukuru Mungu na shukuru, wainue na wengine wengi, ili liwe jeshi kubwa linaponena ufalme wa mbinguni, kuzimu itikisike. Lakini sio anayechukia. Anayechukia ni kwamba hayupo na Mungu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni hauna chuki, ufalme wa mbinguni hauna magomvi, wala ufalme wa mbinguni hauna mitengano. Ila wale wana wa Ibilisi ndio kipindi ambacho wanatengwa, magugu na ngano vinatengwa. Na ndio maana hata hapa alipouliza, je, Bwana, mbona tulipanda ngano, imekuweje na magugu yako katikati yao? Wengine walianza kama kanisa vizuri, walianza huduma vizuri, lakini walivyofika katikati, yule adui alikuja kupanda magugu ndani yake. Ndio maana unakuta wengine walianza na Yesu na mwisho hawamalizi na Yesu. Ndio hawa watasema, Bwana, Bwana, tulifanya kazi yako, tulifanya miujiza kweli, lakini mbona tumebaki duniani? Bwana atawaambia, siwajui nyinyi. Kwa kuwa kipindi cha mwisho tunapojiandaa na unyakuo wa kanisa ni kipindi ngano na magugu vinatengwa. Wale wana wa Ibilisi na wana wa Mungu watatengwa na watajulikana kwa matendo yao, watajulikana the way wanavyoishi, watajulikana the way wanavyoongea. Utajua huyu mtu ana Mungu kweli, huyu mtu hana Mungu kweli. Kipindi ni hiki. Na zaidi ya yote, Roho Mtakatifu wametumwa duniani kutenga wale wa Mungu na wale wana wa Ibilisi. Inaweza ukakuta ulikaa katika eneo unafanya kazi, lakini ghafla muda wako na majira yako Mungu amekukumbuka, anataka kutoa hapo akupeleke eneo zuri. Ndiyo tunaona mtengano unatokea. Na ndio maana hata Yesu aliwaambia, sijaja kuleta amani peke yake, nimeleta moto pia. Moto huu utafanya giza na nuru visikae pamoja. Nimeleta nuru duniani, giza haliwezi kukaa pamoja na nuru. Nuru yako itakapozuka, giza lazima likimbie. Halikimbiagi hivi hivi, lazima lilete shida, lazima lilete timbwili, lazima lilete magomvi. Lakini ukiwa na Yesu unajua kwamba ni wakati wangu sasa, ni daraja limefunguliwa, lazima niondoke, lazima nipande kwa kuwa nina Yesu. Sasa tunaona hapa 4, Mungu anapokupandisha kiwango au daraja jipya, nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili? Hasira. Tunaambiwa palipo na hasira hapana amani, maana pana roho ya mauti iliyo nyuma yake. Angalia mtu mwenye hasira anaweza akachukua hata kisu akajichinja, anaweza hata akajirusha gorofani afe akizani kwamba ndo solution, lakini angalia baada ya kufa anaenda wapi? Motoni, kuzimu, akisubiri hukumu. Ana hukumu bado, mpaka hii dunia yote ifutwe ndio hukumu inakuja, hukumu ya watakatifu na wale ambao walimkana Yesu, ambao hawakumpokea Yesu, wale wenye dhambi.
pamoja na shetani, pamoja na mpinga Kristo, nabii wa uongo, na wale wote ambao hawana Yesu ndani yao wataenda motoni. Sasa tunaona hapa, hizi ndizo ishara. Unaweza ukakuta umepandishwa cheo, mtu anaanza ghafla from nowhere bila kosa lolote, anaanza kukufokea, anaanza kukuchukia, anaanza hasira juu yako. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho ameona nafasi Mungu aliyekupa, ameona daraja Mungu aliyekupa, ameona kile Mungu alichokuiweka ndani yako, umekuwa tishio kwake. Sasa njia ambazo shetani anazotaka kuzitumia, lengo anatumia chuki, anatumia mtengano, anatumia magomvi, anatumia hasira ili akufanye uingie hofu. Maana hofu haitoki kwetu kwa Baba wa mbinguni, bali hofu inatoka kwa Mungu wa dunia hii, shetani. Kwa hiyo kitu cha kwanza atakutengenezea mazingira ya hofu, mazingira ya woga, na kukufanya udondoshe kile Mungu alichokupa, na kukufanya uache kwenda katika kile kiwango Mungu alichokupa, ubaki kiwango kile kile cha utumwa ambacho shetani alikuwa anataka ubaki katika kiwango hiko cha utumwa. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, wana wa Misri hawakufurahi. Tunaona hata Farao hakufurahi. Angalia, pamoja na kwamba Farao alipigwa mapigo yale yote, alikuwa anazuia, alikuwa hataki wana wa Israeli waende katika nchi ya uhuru, waende kumwabudu Mungu wao, waende katika nchi ya ahadi, alikuwa hataki. Hata na wewe pia unapopanda cheo ni kwamba umetoka kifungoni, umetoka kwenye gereza. Usitegemee wale wana wa Ibilisi watafurahia nafasi yako uliopewa na Mungu. Watajaribu kukudondosha, kukurudisha nyuma, ubaki uwe wa kawaida. Unaweza ukashangaa mwingine kanisani vizuri, ni kanisa ambalo Mungu mnasema kwamba mnamwabudu Mungu, mnampenda Mungu, lakini wengine unakuta tu umeanza kuchukiwa kisa umempokea Roho Mtakatifu. Kipindi kile hauna Roho Mtakatifu walikuwa wanakupenda, lakini umempokea Roho Mtakatifu, nuru imekuzukia, wanakuchukia. Sasa kwani makanisa Bwana aliyaleta nini? Si ili watu wapokee Roho Mtakatifu, wajue kweli, waingie ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo inapotokea unapitia kipindi kama hiki, tambua kwamba ni majira yako, ni wakati wako. Wameona kile Mungu alichoweka ndani yako, wameona nafasi Mungu aliyekupa, wameona kwao ni tishio. Wanajua mtu huyu ataharibu ufalme wa giza, mtu huyu si mwenzetu tena, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo unapopitia haya, tambua kwamba ni majira yako, ni wakati wako. Mungu amekusudia hili ili kupitia malango haya au njia hizi nne nilizoziorodhesha, wewe uweze kutengana na hilo giza, uweze kuifuata hiyo nuru, na kupitia hiyo nuru ikalete wengi kwa Bwana. Sasa tunaona kwa nini haya yanatokea. Unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini haya yanatokea? Kwa nini chuki zinatokea? Kwa nini magomvi yanatokea? Kwa nini mtengano unatokea? Kwa nini hasira inatokea? Majibu moja, yanatokea kwa sababu kunakuwa na vita vya miungu malangoni. Shetani hataki wewe upande daraja wala upande kiwango, kwa sababu utakuwa ni tishio kwake. Lakini vile vile Mungu anataka upande daraja au upande hicho kiwango ili ukamtumikie, ukavushe wengi na ukalete wengi kwake, kwa sababu ni majira yako. Mbili, kwa nini haya hutokea? Yanatokea kwa sababu wewe umekuwa tishio kwao. Ulimwengu wa giza umekuwa tishio. Ulimwengu wa nuru unafurahia kwamba mtu huyu ameongezeka daraja lake la ulimwengu wa roho, mtu huyu ameongezeka sasa. Kwa hiyo ufalme wa giza, njia wanayotumia wanatumia kama wivu. Wivu ni kwa sababu umekuwa tishio kwao. Wanatamani ile nafasi Mungu aliyekupa, wanatamani ile daraja Mungu aliyekupa, lakini uzuri ni kwamba kile Mungu alichompa mwanadamu huwezi ukamwibia, riziki ya mtu huwezi ukaiba. Ndio maana unakuta njia watakayotumia ni kuonyesha wivu ili tu akasirike, na kupitia wivu, kama hauna imani, kama hauna Roho Mtakatifu, ndio wengi wanadondosha hapa zile baraka zao, zile njia zao.
Yale madaraja yao wanayadondosha na wengine wanaishia kukwama hapa hapa. Mungu aliwaandikia wapande daraja mpaka la 10, unakuta mtu kaishia kakwama daraja la 3, na wakati bado madaraja 7 Mungu amemwandalia mbele. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametanguliza hofu na woga ndani yake. Ila tunapaswa tusiogope. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni tishio, ndio maana haya yanatokea. Na mwisho tunaona kwa nini haya yanatokea. Yanatokea kwa sababu wewe umesababisha woga kwa shetani na wana wake, au wale wanaomtumikia shetani wanahofia nafasi Mungu aliyokupa, wanahofia position Mungu aliyekupa. Kwa hiyo kupitia kule kuhofia kwao wanatafuta kila njia, aidha ya kukuondoa hilo eneo, aidha la kukutenganisha na huyo Mungu wako. Lakini wanaposhindwa kukutenganisha na Mungu wako, wanapoona huyu mtu pamoja na haya yote tunamsababishia bado yuko na Mungu, tufanye nini sasa? Tumchafue, tumtoe au tumuue. Lakini hata kukuua hawezi kukuua, kwa sababu hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo na wana wa Israeli. Huwezi ukauliwa, kwa kuwa tumefishwa, tumekufa pamoja na Yesu na sasa tunaishi pamoja na Yesu. Kwa hiyo njia atakayotumia ni kufanya juu chini uweze kutengana nao. Na Mungu sasa alivyo mzuri, inapofika kipindi chako, inapofika majira yako, inapofika wakati wako wa kupanda daraja, ni kipindi ambacho Mungu atakutenga na baadhi ya watu ambao watu hawa hautaenda nao kwa daraja ulio nao. Watu hawa hautaenda nao kwa nafasi ulio nao. Watu hawa hautaenda nao kwa position Mungu aliyokuandalia, kwa sababu wanaweza kwa kufanya usitembee kama kiwango cha Mungu anachotaka. Wanaweza kwa kufanya udondoshe kile Mungu alichoweka ndani yako. Wanaweza kawa kama kikwazo kwako, kama Amaleki wako, kama vizuizi, kama milima kwako itakao kufanya usiende mbele zaidi, kwa sababu rafiki yako ana mchango au mtu wako wa karibu ana mchango mkubwa sana kukupandisha au kukudondosha. Ndio maana Mungu atakutenga na wale ambao haustahili kwenda nao. Ila uzuri sasa, atakapokutenga na wale usiostahili kwenda nao, atakuletea wale unaostahili kwenda nao, ili kusudi lake, ili kila alichokiweka juu yako ndani yako kisiweze kudondoka, bali kiweze kutimiza mission ile ya ufalme wa mbinguni Mungu aliyoweka ndani yako. Ndio maana tunaambiwa Mungu wetu ana upendo, anatupenda, ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hiyo tunaona sasa hapa unaweza ukajiuliza sasa, jamani, sawa, daraja jipya Mungu anataka kukupandisha, kiwango kipya Mungu anataka kukupandisha, mambo ndo kama haya yametokea, chuki, magomvi, mtengano, hasira, wivu. Sasa nifanye nini? Ufanye nini sasa ili usipoteze hicho kiwango, usipoteze hilo daraja jipya Mungu alilokupa, usilipoteze? Ufanye nini? Unaweza kuwa na maswali kama haya, ufanye nini? Kitu cha kwanza unaambiwa omba sana. Usiache kuomba. Silaha mojawapo utakaoshinda majaribu, utakaoshinda vita ni maombi. Katika vitu ambavyo shetani anakusababishia, anaweza akakuletea anapoona unaelekea kufanikiwa, unaelekea kujiliwa kwako na Mungu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya milango yako mipya, kwa ajili ya mafanikio yako. Kitu cha kwanza shetani anachofanya, anaua ile nguvu ya kuomba. Ndio maana unaweza kuona mwingine, dalili mojawapo za kuona kwamba una mashambulizi katika ulimwengu wa roho, ile roho ya kuomba inazimwa. Ujue kabisa kwamba kuna mpango au kuna mchoro unaandaliwa katika ulimwengu wa roho, ambao huu mchoro lengo ni kukusambaratisha na Mungu wako, kukuharibia usifike kule Mungu alikoweka. Unakuta mwingine uvivu wa kusoma neno, uvivu wa kuomba, uchovu. Ukitaka tu kuomba unasema acha nilale, nitaomba kesho, kesho nitaomba kesho kutwa, kesho kutwa nitaomba next week. Ukishakaa wiki nzima, adui ashasuka kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, na akifanikiwa kukifyatua, ndio yule unakuta mtu alikuwa na Yesu, ameokoka kweli, anampenda Yesu, baada ya muda unakuta narudi maisha yale yale ya zamani, kunywa pombe, uzinzi, ulevi. Kwa nini? Ni kwa sababu alizimwa ule moto aliokuwa nao. Ndio maana tunaambiwa unapoona unakaribia kipindi chako cha kujiliwa, majira mapya, Unapokimbilia au unapoingia mlango mpya, nafasi mpya, iwe ni kazini au unataka kuingia hiyo nafasi mpya unaopewa, kupandishwa cheo, promotion makazini au viwango vya mafanikio, unapoona kwamba ninataka kuingia au ninakaribia kuingia au tayari nimeshaingia, unaambiwa omba sana ili usidondoshe ile position, umaintain ile position. Kitu cha pili unaambiwa funga sana. Ipo nguvu katika kufunga. Kitu cha tatu unaambiwa soma sana neno la Mungu. Na kitu cha nne unaambiwa toa sadaka. Na sadaka hii unapokuwa unatoa unamwambia Mungu kwamba Bwana, nakushukuru kwa hii nafasi, kwa huu mlango, kwa hili daraja. Hii sadaka yangu hii inaenda kufunga, sitadondoshwa daraja hili na wala sitashuka daraja hili, bali nitaendelea kupanda. Kwa hiyo hata miungu mingine itakapojaribu, watatoa kafara, watamwaga damu, watajichinja chinja huko, wakijua kabisa kwamba wanakudondosha ile sadaka yako, unasema hapana, mlango umefungwa, adondoki huyu. Sadaka inanena mema pia. Na vile vile nne, tunaambiwa mwache Roho Mtakatifu akuongoze, usijiongoze mwenyewe. Ndio maana unaweza kukuta mwingine unapitia misukosuko kama hii, unapitia matatizo kama haya, umepitia majaribu au unapitia majaribu kama haya, lakini kwa kuwa unamruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, unakuta una amani ndani yako. Ile amani ni kwamba Roho Mtakatifu anajua wapi unaenda, anajua kwamba huyu anatakiwa aende pale na mimi ndio naitakiwa kumsaidia. Anajua huyo mtu ni wakati wake kutoka hapa na mimi ndio natakiwa nimsaidie ili afike pale Mungu alipomwandikia. Ataweka amani ndani yako, ataondoa hofu, ataondoa woga, ataondoa chuki. Utaondoka au utakuwa na amani ndani yako. Amani ni ishara mojawapo kwamba Yesu Kristo wa Nazareti anatembea katika jaribu lako hilo pamoja na wewe. Na vile vile tano, tunaambiwa imarisha au tunza sana uhusiano wako na Mungu. Imarisha na utunze sana uhusiano wako na Mungu. Usivunje uhusiano wako na Mungu katika kipindi hiki cha msimu mpya, cha majira mapya, cha kupanda kiwango au daraja jipya ambalo Mungu amekuandalia, iwe la kiutumishi, iwe la kimaendeleo, iwe la kifamilia, au iwe la kuajiriwa kwa watu ambao wanafanya kazi. Na mwisho zaidi unaambiwa kitu cha muhimu unachotakiwa kufanya ili usidondoshe wala usiyumbe wala usiharibu hilo daraja ambalo Mungu amekupa. Unaambiwa msikilize sana Roho Mtakatifu na umwache yeye akuongoze. Msikilize sana Roho Mtakatifu anasema nini. Roho Mtakatifu tumepewa, ndiye mwalimu wetu, ndiye direction yetu, yeye ndiye anaona. Ndio maana tuliambiwa mtapewa Roho Mtakatifu atawasaidia kuona ya sasa na yajayo. Kwa hiyo msikilize sana Roho Mtakatifu, mwache akuongoze. Na Roho Mtakatifu atakapokuongoza hautakuwa na panic, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, kwa kuwa Mungu anajua unapoelekea. Na hata wale ambao waliojaribu au wanaojaribu kutaka kukufanya usiende katika position yako, watakuja, watapiga magoti na watasema hakika huyu Mungu uliyemchagua ndiye Mungu anayeishi, anayetawala mbinguni juu na duniani pia. Na watakuja kukupigia magoti kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kipindi chako, ilikuwa ni majira yako, ni lazima haya yatokee ili wewe uweze kutoka daraja hilo ulilokuwepo uingie daraja jipya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu nakushukuru, Roho Mtakatifu nakushukuru pia kwa ajili ya somo la leo. Sante kwa kuwa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu pia asante kwa neno hili zuri ambalo ni mbegu likaguse mioyo ya kila mmoja. Inawezekana wapo wanaopitia nyakati kama hizi. Roho Mtakatifu umeona useme nao, wasaidie ili waweze kujua kwamba wanapitia hayo ni kwa sababu Bwana ni wakati wao, ni majira yao ya kuinuliwa, ni majira yao ya kupanda, ni majira yao. Ndio maana ufalme wa giza umepata hofu, na ndio maana kupitia hofu hiyo yapo mengi yamedhihirika au yatadhihirika mbele yao, lakini wewe ni mfalme wa amani, na ndio maana Bwana unaweka amani ili mtu anakopita katika jaribu Amani yako inatembea pamoja naye, nuru yako inatembea pamoja naye, na kupitia nuru na amani tunayashinda mambo yote pamoja na wewe Yesu Kristo wa Nazareti, unayetutangulia mbele. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.